Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil adhim. Waislamu, katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambayo inapatikana katika Suratul Mutaffifin. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tuelezane faida na fadhila ambayo inapatikana katika Suratul Infitar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha ightasala almahmum bimaiha buria, maji yaliyosomewa Suratul Infitar atakapokogea mtu ambaye kazimia, basi mtu huyo atazinduka. Au katika tafsiri nyingine, wa idha ightasala almahmum bimaiha buria, mtu aliyekuwa na maradhi ya maranga, bawasili, akiwa na maradhi ya ukoma, ukichukua maji ukayasomea Suratul Infitar, idha samaa infatarat, basi kisha maji yale akakogea mtu anayeumwa na maradhi ya mbaranga au ukoma, basi Mtume anasema buria, mtu huyo atapona. Chukua maji yako kisha yasomee idha samaa infatarat mara moja tu, kisha yale maji mtu mwenye maradhi ya mbaranga au ukoma akikogea maji yale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anasema buria, mtu huyo anapoa. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Suratul Infitar. Wa idha quria arrajulul mahmum, akikogea mtu ambaye ana maradhi ya kuanguka anguka au ana maradhi ya kuwa na maradhi ya ngozi, basi akikogea mara maji yale kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, maradhi yote ya ngozi Allah subhanahu wa ta'ala anamwepusha nayo na atapona magonjwa yake. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Infitar. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe tena katika vipindi vinavyokuja ili tupate kujua faida na fadhila ambazo zinapatikana katika sura zinazokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.